Mambo vipi mtazamaji wa Rabbi TV? Hii ni Dondoo Michezoni. Mimi ni Sayyid bin Saidi, niko hapa na mashabiki wa Yanga kujuzana leo yote ambayo tumekuandalia hii leo, na kubwa zaidi tunazungumzia swala la jezi ambalo Yanga wamelitambulisha Ijumaa ya wiki hii, ambapo ndo Yanga wametambulisha jezi zao, lakini pia mchezo ambao umecheza dhidi ya Kaizer Chiefs ambapo Yanga alibuka na ushindi wa goli 4-0. Tutaenda kuzungumzia pia na mashabiki wa Yanga wameangaliaje mchezo huo, lakini pia wameangalia kikosi chao kuelekea tarehe 8 nini kifanyike zaidi ili kuweza kupata ushindi dhidi ya Simba. Niko na mashabiki hapa wa Simba. Mambo vipi?
Simba huyo hapa.
Hapa huyu wa Yanga, huyu wa Simba sio?
Huyu Yanga.
Bwana tuanze kwanza na Yanga. Mambo vipi?
Huyu Yanga huyu sasa.
Mambo vipi bwana Yanga?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Nicholas.
Nicholas. Yanga wamezindua jezi zao mpya ambapo wataanza nazo msimu huu. Umeziona jezi, umezipokeaje kama shabiki wa Yanga?
Jezi ni nzuri, ni nzuri, hata mtu akivaa unaona kabisa inavutia.
Jezi, yes, jezi ziko matoleo matatu. Kuna jezi nyeusi, kuna jezi ya njano na ya kijani. Wewe umeipokea ipi yani nzuri zaidi ambayo katika hizo jezi tatu ambazo Yanga wamezitambulisha?
Mimi binafsi nimependa jezi nyeusi.
Sawa sawa.
Ile nyeusi imenivutia na hata hapa niko katika taratibu za kwenda kuinunua.
Sawa sawa. Nafikiri mchezo jana Yanga amecheza, sio? Amecheza na Kaizer Chiefs, mchezo nafikiri utakuwa umeuangalia, umekiangalia kikosi chako, unakionaje kuelekea tarehe 8 ambayo Yanga anacheza dhidi ya Simba, lakini pia tarehe 4 siku ya wananchi ambapo atacheza ya sehemu anacheza na Red Arrows ya kule Zambia ambaye ni bingwa wa Dar Port Kagame. Kikosi chako umekiona, unakionaje kuelekea katika hiyo michezo ambayo wanaenda kukutana nayo hapo mbele?
Mchezo wa jana siwezi kuzungumzia sana kwamba Yanga wameperform vizuri kwa sababu aliyecheza naye jana alionyesha udhaifu fulani. Yanga alicheza kama ni mwenyeji wa mchezo, Kaizer Chiefs alicheza kama ni mgeni wa mchezo. Kwa hiyo Yanga alitawala kwa kila kitu. Unapozungumzia tarehe 8 ni dabi Simba na Yanga, si ndio? Simba na Yanga haina mwenyewe, alafu ile ni dabi. Mabeki waliokabana na Yanga wa Kaizer Chiefs waliokabana na Yanga jana ni tofauti watu kukutana nao tarehe 8. Dabi haina mwenyewe, dabi haina ubora, dabi ni siku umeamkaje, umejiandaje kisaikolojia. Kwa hiyo lolote linatokea. Siwezi kusema Yanga atashinda au Simba atashinda dabi. Mimi nitaishia tu kuiangalia kama dabi. Chochote kitachotokea nitakipokea kama mwanamichezo.
Kikosi chako umekiona, unajiamini kuelekea hiyo dabi na siku ya mwananchi?
Kikosi ni kizuri, kikosi ni kizuri hata ukikiangalia, kwanza kuangalia labda majina ya wachezaji. Kwangu nitazungumzia kikosi changu kwamba ni kizuri. Lakini upande wa pili sijakaa kuwafuatilia sana Simba. Unaona, unaweza kusema labda wamesajili wachezaji wageni kwamba Simba atavoingia atatafuta muunganiko wa timu, Yanga yeye yuko kitimu. Ikatokea hiyo tarehe 8 tukakutana uwanjani ukakuta Simba ndo kacheza kitimu, alafu Yanga kacheza kama yeye ndo hana muunganiko wa kitimu. Kwa hiyo hivyo eti.
Yes, huyo ni shabiki wa Yanga akielezea timu yake hususan kwenye mchezo wa jana ambapo Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo huu ambao ulipigwa pale South Africa kwenye dimba la Toyota Stadium ambapo Yanga ameweza kuchukua ubingwa wa kombe hilo la Toyota Cup, ambapo Yanga alikuwa ndo mgeni mwalikwa kwenye mchezo huo, ambapo tukumbuke mchezo wa kwanza alicheza na Augsburg aliweza kupigwa goli 2-1. Mchezo wa pili dhidi ya TS Galaxy aliweza kufungwa kushinda goli 1-0, lakini mchezo wa tatu ambao alicheza dhidi ya Kaizer Chiefs ambapo ndo ulikuwa mchezo wa kilele kwenye mashindano haya ya Mpumalanga Cup ambapo jana ulikuwa fainali dhidi ya Kaizer Chiefs ambapo jana aliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Mambo mengi yametokea. Unajua mambo mengi yanazungumzwa hususan kwenye utatu ambao Yanga pengine unaweza kuja kusemwa sana msimu unaokuja. Utatu unazungumzia Pacome Zouzoua, lakini pia yupo Clatous Chota Chama pamoja na Stephane Aziz Ki. Jana bwana Chama alianzia benchi na watu wengi wanazungumza kuwa pengine kuna watu ambao wanamzidi Chama uwezo. Unaona kwa binafsi yako wewe Chama anaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga hususan kikosi cha msimu huu ambapo unaona kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia wako bora sana?
Sasa hapo ni mfumo wa mwalimu na mapendekezo ya mwalimu. Ni mfumo wa mwalimu na mapendekezo ya mwalimu. Chama si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri na hata alikotoka. Unajua shida ni moja. Leo mashabiki wa Simba unaweza ukakuta kijiweni wamekaa wanamzungumzia Chama kwamba kazeeka, Chama kaisha, Chama yuko hivi na hivi. Hiyo ni desturi yetu sisi mashabiki wa Kibongo.
Tuko hivyo. Hata leo hii Pacome ikionekana anaondoka, hata Aziz Ki hapo alivyojambisha kwamba anaondoka, mengi alisemwa. Tuliamini bwana hivi na hivi, mwache aende hivi na hivi, tulitukana tukana sana, lakini amebaki, tumerudi kwake, amekuwa mtu wetu, tunamsifia.
Yes, lakini pia niko na shabiki mwingine hapa. Huyu atajitambulisha na atasema ni shabiki wa timu gani. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo safi ndugu yangu.
Wewe unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Juma, mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Huyu bwana tumekutana upande wa pili hapa. Jana bwana umeiona Yanga. Unaizungumziaje kuelekea mchezo ambao Simba anakutana na Yanga? Nafikiri zimebaki kama wiki moja wiki mbili hivi kuelekea mchezo wa dabi. Umeiona Yanga, unaizungumziaje kwa mchezo wa jana ambao umecheza dhidi ya Kaizer Chiefs?
Nimeiona jana Yanga wamecheza ambao na timu iliyokosa upinzani. Kwa sababu kwa mimi ninavyoelewa soka kwamba timu iliyocheza jana Yanga imekosa upinzani. Kwanza nilikuwa naona asilimia kubwa ambao wachezaji wao wale First 11 na Kaizer Chiefs walikuwa wako juu kule wanacheka tu. Wazao wamechukua serious ile mechi, wamechukua mechi kwamba kitu cha kawaida. Na ndio maana wachezaji wenyewe haijawauma ile. Umeona? Wanacheza wanafungwa lakini wako kule juu wanacheka tu, hawana time na ile mechi.
Yes, sasa yes, kuelekea mchezo dhidi ya Simba ambapo unachezwa tarehe 8. Kikosi chako umefanya usajili wa wachezaji wengi wapya. Unaona labda mwalimu anaweza kukaa na kuweza kuunganisha kikosi na mkaweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo dhidi ya Yanga. Kwanza tunaanza kwenye mchezo wa siku ya Simba Day ambapo mnacheza na APR. Unaona kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga mnaweza mkafanya bora sana kwenye mchezo huo?
Huo mchezo wa Yanga naweza tukaambia tarehe 8 kwamba ubaya ubwela. Hiyo mechi sisi tunaitaka hiyo. Hiyo mechi sisi tunaitaka hiyo. Yaani kama wakifanya mazoezi tunaweza tukawafuata hata mazoezini kwao wanafanya mazoezi. Yaani tunaitaka, bwana sisi tuna shida nao, tuna jambo nao na tunataka tumalizane nao. Bado hatujamalizana nao.
Sawa, kwa hiyo mnataka kuniambia mnajiamini kuelekea katika mchezo huo, sio?
Yaani mashabiki wote wa Simba ukiwaangalia wana bashasha kwa sababu wanaitaka huo mchezo, yaani mchezo sisi tunautaka. Yaani tunataka leo kesho ama bwana. Yaani tunaona kama tunachelewa tarehe 8 tunaona iko mbali yani.
Sawa sawa. Sasa tuongee kidogo pembeni kwamba umeziona jezi za Yanga ambazo zimetambulishwa. Simba mmetambulisha jezi zenu na pia Yanga wametambulisha jezi zao. Umezionaje jezi za Yanga? Wewe ni shabiki wa Simba, lakini nakuuliza swali kama shabiki vile vile wa mpenda soka, unazionaje jezi za Yanga ambazo wamezitambulisha siku ya Ijumaa?
Jezi za Yanga nimeziona, ila jezi za Yanga kwamba zina utofauti mkubwa. Yaani cha kwanza usipojiangalia Yanga wanaondoka katika utamaduni wao, ile slogan ile logo yao ile ya Yanga inaondoka. Kwa sababu zile jezi ukiziangalia vizuri hamna njano wala kijani pale. Yaani ile njano yake ambayo sio njano ile ambayo tulioiona kama ya msimu uliopita ambao au kama ile ambao waliocheza na Kaizer Chiefs. Wewe iangazie jezi jinsi zilivyo. Yaani ile njano inakwenda kama vile kwenye orange kwenye upashin ya rangi. Umeona? Kwa hiyo maana kama ile jezi nyeusi walotoa Yanga na tukivaa si jezi yetu ya Simba ile nyeupe, ile ambayo nyeupe na mabaka mabaka meusi, unaweza kusema jezi ya Simba. Yaani wanaondoka katika ubora, katika logo yao ya Yanga inaondoka ile jezi.
Yes, na kweli watu wamezungumza mengi sana kwamba jezi nyeusi ya Yanga ina weupe ndani yake, ambapo weupe tuna kama tulivyozoea Simba ndo jezi zao, kwamba jezi za nyumbani nyekundu, lakini jezi za ugenini ni nyeupe. Kwa hiyo Yanga ameweza kuleta uweupe kwenye jezi zao. Nafikiri watu wanazungumza kuwa utamaduni ule wa Yanga unapotea, lakini ndo masuala ya soka, kila kukicha kila kitu kinabadilika, lakini watu wanataka kuona utamaduni ule unaendelezwa. Kwako wewe shabiki wa Yanga, unaona kama jezi umesema unapenda jezi nyeusi ambayo ina weupe ndani yake, huoni kama ina ukakasi ndani yake?
Sasa sisi mashabiki wengi wa kibongo huwa vitu kama hivyo hatufocus navyo sana. Sisi tunaangalia furaha tu. Na ndio maana unaona hata ukiona wazee wetu wa vilabu wanavyojaribu kuitafuta haki, sisi bado tunakuwa wale wazee tunapingana nao kabisa. Ni kwamba sisi tunaitafuta furaha. Bwana Yanga kachukua kombe, tushangilie, mambo yaisha. Hatutaki kujua kwamba eti Yanga labda akawekeza, Yanga anataka jenge uwanja, labda Yanga anataka afanye hiki. Hapana. Kwa hiyo unaona kabisa kweli ule uquality wa Yanga, ile nembo ya Yanga kabisa, kila kukicha wanavyo matoleo ya jezi yanavyotoka, unazidi kupotea kweli. Kwa sababu sisi tulikuwa hatujazoea kuona Yanga amevaa jezi zina sijui nembo nyeupe. Hiyo ilikuwa haipo.
Yes, na ukiangalia bwana, kuna swala ambalo linaendelea hivi sasa. Jana bwana, msemaji wa Yanga Ally Kamwe alitweet akisema kuwa ameng'atuka kwenye nafasi hiyo, lakini hii leo asubuhi Yanga walisema na jambo lao, na kubwa amelitangaza ni kuhusiana na Ally Kamwe kuendelea kwenye nafasi hiyo, amemuongezea muda, lakini kubwa zaidi yeye alisema kwamba maslahi yalikuwa hayajakaa sawa, lakini baada ya kuweka sawa maslahi yake jambo limeweza kumalizwa na Ally Kamwe amerejea kwenye nafasi hiyo ya usemaji wa Yanga. Kwanza ulipokeaje hii taarifa ya Ally Kamwe kuondoka kwenye kikosi cha Yanga?
Kwa hilo mimi kwanza naona ni siasa.
Ally Kamwe kaweka official kabisa kwake kwamba bwana kashukuru kilichotokea, alichokifanya, mambo aliyofanya yote pale Yanga, katoa shukrani. Hizi kwanza taarifa za kusema anarudi tena mimi sijazisikia. Kwa hiyo mimi naamini hizo ni siasa za mpira wetu wa kibongo.
Sawa, na Ally Kamwe bwana, zikufikie taarifa, Ally Kamwe amerejea tena Yanga na kama msemaji, kwa hiyo atabaki kuwa kwenye kitengo hiko. Kwa hiyo tusubiri na kuona mambo ataendaje. Na siku ya wananchi ni tarehe 4 mwezi wa 8, lakini siku ya Simba Day ni tarehe 3 mwezi wa 8. Tusubiri na kuona. Mimi ni Saidi bin Saidi kwenye dondoo za michezo, nilikuwa na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga wakizungumza swala zima la jezi ambapo Yanga wamezitambulisha, lakini pia mechi ambayo Yanga walicheza pale Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.